Ingawa amenukuu kwa Hudhaifa, mimi shakaipitia. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Uislamu utaendaga unaisha mpaka itafikiaga wakati watu hawajui swala ni nini, saumu. Kwa mtu kukosa, lakini nimekosea kwenye la yudra, nimekosea kwenye chapa nyingine. Kuna wakati watakuwa Waislamu utafutika duniani, watu hawatajua hata nini la ilaha illa, hawatajua swaumu wala swala. Hata anna rajula la yaqula kana man qablana man yaqulu la ilaha illa Allah. Itafikia mtu atafikia kusema hata inna rajula la yaqulu kana man qablana man yaqulu la ilaha. Swala haitakuwepo, swaumu haitakuwepo, mpaka mtu atakuwa anasema bwana, waliokuwa kabla yetu walikuwa wanasema la ilaha illa, kuna neno walikuwa wanasema la ilaha illa Allah, hakuna mola isipokuwa Allah. Fanahnu naqulu la ilaha illa Allah. Yani watu watakuwa wanasema la ilaha illa Allah kwa kuigia. Bwana, kabla kuna watu walikuwepo, babu zetu walikuwa wanasema la ilaha illa Allah, na sisi tunasema la ilaha kwa sababu walikuwa wanaisema. Hawajui swala ni nini, hawajui kama walikuwa wanasali, hawajui kama walikuwa wanaswaumu. La ilaha illa Allah. Yani Uislamu utapoteaga mpaka itafikia wakati watu hawatajua swala kama ipo, swaumu kama ipo. Watakuwa wanasema babu zetu kuna neno walikuwa wanasema la ilaha illa Allah, na sisi tunasema kwa kuwaigia. Tuogope sana haya maisha ya Ulaya kwa watoto zetu na wajukuu zetu, wallahi. Kumbe itafikia hii hatua hii, Uislamu haujulikani, swala haijulikani, swaumu haijulikani, si ndio maisha ya huku Ulaya? Ramadhani iko inagonga hapo mbele, panabaki siku za kusabilika, inagonga mlango zikiwa nyingi sana, siku 17, 17 zinabaki mbele yetu, 16 ziko mbele yetu, Ramadhani nyingine. Huku Ulaya kuna Waislamu wajua hata kama Ramadhani, bali wengi hata waswaumu, wajukuu watakuwa hawajui hata. Qila lahum fama yughni anhum la ilaha illa, wataambiliwa. Anaulizwa Muadh, hiyo la ilaha illa itawafaidisha nini? Qala, atasema yanjuna biha minan nari, itawaokoa na moto. Wa yadkhuluna biha aljannata, qalaha thalatha, wataingia peponi. Amesema maneno mara tatu na Hudhaifa bin Yaman, na maneno ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hawezi akasema kichwani kwake, na nakumbuka maneno ni sahihi, na hii ni dalili ya baadhi ya ulama wamestadili kwamba mwenye kuacha swala si kafiri, kwani kwa sababu hawa watu hawakusali, hawakusaumu, lakini wameingia peponi. Lakini jawabu ni kwamba wanaingia katika wale watu ambao waliacha swala kwa ujinga, wa ila mtu anaacha swala na anajua huyu anaingia motoni bila shaka na ni kafiri, akiacha sala kwa makusudi na yeye anajua hukumu ya swala na hukumu ya kuacha swala akaiacha kwa makusudi, anaingia motoni bila shaka. Lakini hapa Muadh, Hudhaifa imamu as-sahaba fi fitna alikuwa anazungumzia kwenye sekta ikiwa kwamba watu watakuwa wajui, na hii katika alama za Kiyama. Bali hata Masjid Nabawi mbwa zitaingia zitakojoa kwenye mimbar ya msikiti wa Mtume Madina inajongeleana sana kaburi la Mtume. Mbwa zitaingia kwenye msikiti wa Mtume zitakojoa, kwa sababu hakuna imamu, hakuna mtu anasali, msikiti uheshimiwe. Kaaba itasambuliwa. Kaaba jiwe limoja limoja linatupa Kaaba, jiwe limoja limoja linatupa. Bali hadithi nyingine nasema alama za Kiyama hapata kuwa mtu anasema Allah Allah, hii neno tu Allah, acha la ilaha illa Allah, yani hawa baada yao baada yao baada yao watakuja watu hata hii Allah hawatakuwa naijua. Tuwafundishe sana watoto zetu dini, Tupupie sana kuwafundisha Qur'ani, hasa sasa katika hivi vijiji vya fitna. Watu wanakalia kupambana, mume anatumika, mke anatumika, wanakuja wote saa 10 wamechoka, nyanga nyanga, tabani, kila mtu hatamani isipokuwa kulala. Watoto walipewa dini huko kuanzia kwenye masomo yao, kuanzia asubuhi. Mtoto angaliki mdogo anapelekwa kwenye creche, akijongea anapelekwa kwenye masomo ya kawaida. Mtoto haonanagi na wazazi vizuri, hawana wakati na mtoto wao. Activities zimekuwa ni nyingi za mtoto, hata kwenye likizo basi Jumamosi, Jumapili eti wanampeleka kuogelea, wanampeleka kucheza mpira. Hawana wakati na mtoto kukaa, wanasikia darasa la mtoto. Itafikia hatua wajukuu watakuwa hata wajui dini. Kama ndio hali ya wazazi na watoto, wajukuu hawajui dini. Kwenye kaburi zetu tumekufa tunaulizwa. Mtoto yuko anakula nguruwe, anakula anakunywa pombe, unapigwa marungu kwenye kaburi lako. Sababu ni nani? Ni wewe. Si ndio tumetoka kusoma kwenye darasa la fiqh sunna, yani yanaambatana sana wallahi na hili darasa. Tusema tumepanga hizi darasa mbili zifuatane kwenye sura An-Nahl, tumenukuu aya liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyamati wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, utabeba mizigo ya madhambi yako na madhambi ya wale uliopoteza bila elimu. Wazazi ambao mko Ulaya hamwasomeshi watoto zenu dini, kisha wanakuwa wakubwa hawaijui dini, hawasali. Watoto wengi wako Ulaya hawasali kwa sababu wazazi wao walikuwa hawana muda na wenyewe. Ukifa madhambi ya mtoto wako unabebeshwa kwenye mgongo wako. Umekufa huko kwenye kaburi lako, mtoto wako analia, anafanya majanga, anakula nguruwe, anakunywa pombe, hasali, anasikia miziki, anazini, anakunywa, anafanya vurugu zote. Wewe kwenye kaburi lako unapewa dhambi na mjukuu wake, mjukuu wako, mtoto wako, mtoto wako sasa yeye atakuwa mjukuu wako sasa yeye, kama mtoto wako asali, basi mjukuu wako atakuwa ni mjukuu wako atakuwa sio Muislamu asili, yote yanakufuata wewe. Wazazi tuko Ulaya tuwe makini sana, mambo ni mazito. Unakuja Ulaya unapata visa, unachekelea, unafurahi, naenda napona kimaisha, unapona kimaisha. Allah anasema wala nabilu, Allah anasema kwenye Qur'ani, wanabilukum bishari wal khairi fitna, topeni mtihani shari na fitna. Kuna wakati unapewa kheri, utapewa mtihani. Allah anasema topeni mtihani wa kheri na shari, fitna. Kuna wakati unapewa kheri, usicheki kwa sababu ni kheri, usicheki kana kama Allah alikupenda wewe. Inaweza kuwa ni istidrajan, Allah anakuchukua anakupa muda kwa vipi. Kwa watu wenye wako Ulaya wanastahili kuwa na imani sana, wapambane kwenye dini yao, watumike kwenye dini, jinyimeni usingizi kwa sababu dini yenu, watoto wa dini ya Uislamu watoto waisome. Ni aibu sana kama unaishi na watoto zako Ulaya hawasomai Qur'an, aibu kubwa. Alkalamu walilkalami baqiya, maneno bado yangaliki na nafasi yake, lakini tumemaliza mlango wetu wa leo. Tuache mlango wa maswali, karibuni. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi wa sallam.